Maadui zao katika kulitumikia taifa letu na watu wake. Pia nawaomba muendelee kuiombea nchi yetu na watu wake, kuendelea kupendana na kushirikiana katika furaha na misiba na ujenzi wa taifa letu.
Dini na msingi imara unajenga mshikamano, unajenga makuzi, unajenga makuzi ya imani, lakini mapendo, upendo wa kila mmoja na mwenza. Kwa hiyo dini hii itaendelea kufanya kazi pamoja na serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu Tanzania yetu iendelee kuwa na amani.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akipata chakula chake chakula akajitosha katika kule kula kwake, anaweza akala asubuhi, mchana na jioni, akawa na afya nzuri, kisha akawa na amani pale alipo. Asema mtu huyu ni kama kwamba amekusanywa dunia yote akapewa yeye. Alikuwa anaeleza Mtume sallam katika kuonesha umuhimu wa amani.
Hapa jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema takwimu za utafiti wa hali ya viashiria vya ukimwi nchini kwa mwaka 2016-2017 zimepungua na kuonyesha ukubwa wa maambukizi ni wastani wa asilimia 4.7 tofauti na mwaka 2011-2012 za asilimia 5.1, ikiwa mkoa wa Njombe unaongoza kwa kuwa na maambukizi makubwa ya 11.4 ukifuatiwa na Iringa asilimia 11.3. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ameyasema hayo ikiwa leo Tanzania imeungana na nchi zingine duniani ukimwi, tukio ambalo limeenda sambamba na uzinduzi wa ripoti mpya ya tafiti za ugonjwa huo ambao unaonyesha wanawake asilimia 6.5 na wanaume ni asilimia 3.5, inayokadiriwa kuwa jumla milioni 1.4 wanaishi na virusi vya ukimwi. Amekemea tabia ya watu kuona ugonjwa huo ni wa kawaida na kuendelea kuambukiza watu wengine kwa kufanya ngono zembe na kuendekeza mila potofu ambazo zimekuwa zikichangia maambukizi hayo.
Kwamba pamoja na tamaa za wasichana hawa zilizowashika na kufikia kufanya hayo, wanaume na nyinyi muwe na maadili, muwe na maadili. Na huu ni wangu kwa wanaume wa Tanzania, hawa ni watoto wetu, hili ni taifa la kesho. Tukiliteketeza leo, na wengine wanajijua kabisa kwamba wameshaambukizwa na wakubwa wenzao wajua kwamba wameambukizwa, wana shifti kwa watoto ambao hawawajui kwa visenti kidogo. Ndugu zangu, huu ni uuaji.
Jenista Mhagama amemwagiza mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi kuanzia mwaka 2018 kuanza kampeni ya kuhamasisha wanaume kwenda kupima kwa hiari kwa kuwa inaonyesha kundi hilo ni la mwisho katika upimaji wa VVU.
Hata hivyo, wanawake wote niendelee kuwahamasisha waendelee kuwa mstari wa mbele kuhakikisha na wao wanapima na kujua afya zao.
Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Dr. Albina Chuwa amewaonya baadhi ya watu wanaoendelea kutoa takwimu za uongo ambazo kwa baadhi yake husababisha taifa kuingia kwenye mvutano na nchi wahisani wa maendeleo kwa kuogopa kusaidia wananchi.
Amesema changamoto wanaokutana nayo katika ofisi yake na wadau wa maendeleo ni baadhi ya takwimu kuonyesha ukubwa wa tatizo kwa kiwango ambacho hakijafikiwa na kuleta hofu kwa hali ambayo inasababisha taifa kukosa ushiriki mzuri kutoka kwa nchi zingine kwa kuogopa kusaidia taifa lenye nguvu kazi ya kusuasua na kuagiza watendaji wake kuhakikisha wanachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kutoa takwimu za uongo.
Serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu haijamnyima mtu kufanya utafiti wake. Hiyo ni dhana potofu kabisa, kwa sababu utafiti ndio unaleta maendeleo ya kweli kweli katika serikali yoyote.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameomba kuacha kusambaza takwimu za uongo na kuziachia mamlaka husika za serikali kutekeleza jukumu hilo.
Isiyo ya kweli sio kitu kizuri, ni kuidhalilisha serikali na kudhalilisha jamii kwa ujumla. Tunatakiwa tuwe wa kweli.
Na imezuka mtindo sasa hivi kila mtu anajifanya mtafiti, anajua takwimu kufanyaje na nini, lakini uhalisia ni kwamba wanapotoka, si sahihi.
Navunja moyo wadau kuonyesha saa nyingine kwamba Imeathirika au unakuta kweli sehemu hiyo haijaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo inavunja moyo wadau, hata wale wanao support wanaona wanafanya kazi bure. Kwa hiyo naona watu watoe takwimu zilizo sahihi na wafanye kile kilicho sahihi, kila mtu pati yake ipasavyo.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina ameagiza kuvunjwa kwa mikataba ya wawekezaji walioingia ubia na kampuni ya ranchi ya taifa ya Narco kushindwa kuendeleza wala kulipia kodi jumla ya hekta 68,000 walizopewa katika ranchi za Dakawa na Mkata mkoani Morogoro. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa kampuni zilizo na mkataba na Narco ni Overland yenye hekta 19 katika ranchi ya Mkata wilayani Kilosa pamoja na Mtibwa Sugar Estate yenye hekta 20,000 ambazo zilitakiwa kuwekeza mifugo na kujenga muhimu, ambapo mikataba yake ikionyesha kutakiwa kulipa kiasi cha shilingi 1,000 kwa ekari kwa mwaka, kiasi ambacho hakiendani na thamani halisi ya ardhi kwa sasa.
Fuateni taratibu za kisheria ndani ya mwezi mmoja mhakikishe mkataba umevunjwa. Miaka 10 sasa hawajafanya jambo lolote katika mashamba hayo. Hawajafanya jambo lolote katika mashamba hayo toka wamilikishwe. Na sisi hatukumamilikisha kwa ajili ya mapoli kwa ipi, yani hata ile jamani, hata ile shilingi 1000 ile kwa heka na yenyewe halipi.
Aidha, Waziri Mpina ameitaka jamii kuheshimu maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho bainika kuvamia maeneo hayo. Akizungumza kwa niaba ya wafugaji, naibu katibu mkuu wa chama cha wafugaji nchini Tanzania Magembe Makoye amesema hatua zinazochukua wizara ni dhahiri kuwa serikali inatambua mchango wa wafugaji nchini.
Eneo la ranchi kubwa kama hili tunategemea kwamba wale wawekezaji ambao meneja pale ametuambia hawaja comply taratibu za kawaida za uwekezaji, basi wafugaji wapo ambao tayari wana mtaji.
Halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza inatarajia kusajili zaidi ya wanafunzi 26,000 katika madarasa ya kwanza na awali mwaka ujao wa masomo kufuatia sera ya elimu bure, hali iliyotajwa kuwa itaongeza upungufu wa madawati yanayohitajika kwa wanafunzi kukaa kufikia madawati 16,000 katika shule za msingi za halmashauri hiyo. Elikunda Materu ana habari zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Crispian Luanda, amesema halmashauri hiyo kwa sasa inakabiliwa na upungufu wa walimu, madarasa, matundu ya vyoo na madawati 8,000 katika shule za msingi 87 ambazo ziko katika vijiji 82 zenye wanafunzi 9981, hali ambayo inatajwa kuwa ni kikwazo katika kutoa elimu bila malipo na upatikanaji wa elimu bora kwa wanafunzi.
Sasa hawa ambao tunawapokea Januari wanahitaji madawati takribani 8972. Kwa hiyo ongezeko letu linazidi kuongezeka pale kutoka 8000 tutakuwa tunahitaji madawati karibu 16,000.
Kutokana na upungufu huo wa madawati, benki ya NMB imeamua kutoa msaada wa madawati 250 kwa shule za msingi za halmashauri ya Buchosa ili kupunguza adha ya wanafunzi kukaa chini kama njia mojawapo ya kurudisha shukrani kwa wateja wake.
Leo hii NMB inatoa vifaa ambavyo ni madawati yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusaidia kupunguza uhaba wa madawati na kuboresha mazingira ya kusomea ya watoto wetu pendwa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Sengerema Bwana Emmanuel Kipole, amesema msaada huo ni muhimu katika jitihada za kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu katika mazingira rafiki, hali ambayo itachangia uelewa na ufaulu mkubwa kwa wanafunzi.
Kitendo cha mwanafunzi kusoma, kupokea masomo akiwa amekaa kwenye jiwe au chini sakafuni kwenye vumbi ni jambo moja la hatari sana kiafya.
Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi una uwezo mkubwa kabisa wa kuzipata kupitia smartphone yako, simu yako ya mkononi. Andika www.eatv.tv na hapo unakutana na website yetu hiyo hapo, na kuna taarifa nyingine nyingi zaidi ikiwepo hiyo hapo ya TANESCO. Ingia www.eatv.tv. Na sasa nikupashe habari za biashara na uchumi. Vijana kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamezitaka serikali za nchi hizo pamoja na watendaji wake kuthamini na kutekeleza maazimio ya vijana katika kutatua changamoto zinazowakabili vijana wa nchi wanachama, huku suala la ajira bado Kwa baadhi ya vijana hao. Elikunda Matero ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mratibu mkuu wa kongamano la vijana na watunga sera wa nchi za Afrika Mashariki, Ivan Atuyambe, ambaye lengo la kukutana ni kujadili changamoto na kuzitafutia ufumbuzi. Baadhi ya mashirika binafsi kutoka nchi za Afrika Mashariki nayo yamepata fursa ya kueleza namna ya sekta binafsi, kama anavyoeleza Philomena Mariani, mwakilishi kutoka DSW.
Namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja hizi nchi zote katika kumwendeleza kijana. Kwa hiyo tunabidi kuangalia sera zetu, namna gani tunaweza kushirikiana. Kwa hiyo kuna maoni mbalimbali yametolewa namna gani hizi nchi zote tano tunaweza tukashirikiana kwa pamoja katika kumwendeleza kijana.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana washiriki katika kongamano hilo wameelezea faraja waliyopata baada ya kuwepo kwa watunga sera ambao wameshiriki katika kongamano hilo.
Jukumu letu sisi kama vijana kufanya kazi, kuwahia zile fursa, kwa sababu tunaona kuna fursa nyingi, lakini vijana wenyewe kusimamia kwenye zile fursa na kufanya mabadiliko, hicho ndo tunakishindwa, tunakikosa sisi kama Watanzania, sisi East Africa.
Sisi nazungumza aje, tunataka hao wa Burundi wa nchi zetu wakale pamoja, waongee, watafute gisi wanaweza tupatia amani, waongee kabisa, waache kupigana. Kupigana sio kupata solution. Solution ni kuongea, ni kukaa chini wakaongea.
Kusuasua kwa maazimio kutekelezwa, naona labda tatizo linakuwa ni kwa sisi kwanza, moja kwanza watunga sera wanakuwa pia ni shida. Tatizo lingine ni sisi vijana kuto kuamua kubeba responsibility zetu.
Wilaya ya Temeke inatarajia kuunda tume ya kuchunguza watu wanaojihusisha na vitendo vya kuwadhalilisha wanawake na watoto katika maeneo ya kufanyia biashara, hali ambayo inawarudisha nyuma kiuchumi wanawake. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva ameyasema hayo mara baada ya kuwepo malalamiko kutoka kwa wanawake wanaoendesha shughuli zao za ujasiriamali maeneo yenye mikusanyiko ya watu, na kusema kuwa kila binadamu ana haki ya kuishi na uhuru wa kufanya kazi halali inayotambulika na serikali, hivyo si jambo jema kudhalilisha kundi hilo, hali inayowafanya kuwa wanyonge katika uzalishaji mali na kushindwa kuingia kwenye ushindani kibiashara.
Kwa uomba Watanzania wote, hasa wananchi wangu wa Temeke, tuheshimu haki za kina mama, tuheshimu kina mama. Swala la kufanya biashara halafu unakwenda kumshika wakati anafanya biashara ni udhalilishaji kabisa. Naomba tabia hii ikome kabisa kwa Wanatemeke. Yeyote atakayeona amemshika afanye biashara zake, ninaahidi kumchukulia hatua za kinidhamu ikiwemo za kisheria na kumpeleka mahakamani. Bahati nzuri tunayo sheria ya unyanyasaji jinsia ambaye mtu unashikwa, unashtakiwa na unafungwa.
Mara nyingi inamfanya mwanamke anajikuta anapata unyanyasaji wa kijinsia kiasi cha kwamba anaweza kuwa asiweze kufikiria vizuri, anaweza kuwa asiweze kutekeleza mambo muhimu vizuri.
Vitu kama hivyo, vitu viwili. Cha kwanza ni mazoea tulionayo between kati ya mtoa huduma na mpokea huduma, kwa maana kwamba mtu anayefanya biashara na mtu ambaye ananunua hiyo biashara.
Kumbuka vile vile unaweza kuisikiliza East Africa Radio kwa kubonyeza www.eastafricaradio.com, na kama utabonyeza sasa hivi utasikiliza kipindi cha East Africa Drive, utamsikiza Ian Diallo, David Rwenyegira pamoja na Skola Kisanga. Muda mchache ujao Juma Idi atakuwa hapa na randaranda na habari za michezo na burudani. Usitoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu habari ya Tatu Mzuka. Kama kawaida kila Jumapili watu wanakuwa wakijizolea mamilioni, lakini kila baada ya lisali moja ndani ya masaa 24 watu wanapata ushindi wa hadi milioni 6. Cha kufanya ili uweze kuibuka kuwa milionea ni kuingia katika upande wa Tigo Pesa na Airtel Money, eneo la lipia bili. Katika upande wa Mpesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo unaweka namba zako tatu za bahati, kwa mfano 45, afu utaandika EATV, kisha baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatumzuka ni simple tu. Twende katika viwanja vya michezo ambapo klabu
Juma, kabla hujaenda kuna kuendelea kuweka sawa hapo kwa sababu on top of that tutakuwepo kwenye mjadala Kwa hiyo habari kubwa kwanza kitaifa ni ipi?
sasa habari kubwa ya kitaifa ni Ajenda kubwa ya klabu ya Simba katika masuala ya klabu kuwa kampuni.
Yeah.
Kwa sasa hivi kuna zile taratibu ambazo za kuwapata wale wawekezaji, yaani wale wanachama ambao watakuwa wakihitaji kununua zile hisa kubwa. Kwa mtu anataka kuchukua sasa ile asilimia 49 kwenda 50. Unajua klabu ya Simba wanataka kwenda kisasa na kuwa kama vilabu vya Real Madrid, Barcelona, unajua ni vilabu vya wanachama.
Okay.
Kwa hiyo wanachama wananunua hisa, hii inakuwa inaondolea kuonekana watu wa kutegemea, wafadhili. Kwa hiyo ndio kubwa liko hivyo.
Okay.
Lakini pia kesho Jumapili Kilimanjaro Stars waelekea katika mashindano yale ya Challenge.
Naam, naam.
Pia kwa upande wa vikosi vimekuwa vikitamba. Kocha pamoja na wachezaji wamezungumza. Unajua jana ndo aliondoka pale katika uwanja wa ndege.
Okay. Jumapili tunategemea Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes wenyewe Stars wataanza na Libya. Unajua Libya ni waalikwa katika mashindano haya. Kwa hiyo wataleta changamoto kubwa sana sababu soka la Afrika Kaskazini kama unakumbuka hata hivi sasa timu tatu za Afrika Kaskazini nikisema kwamba ule ukanda wa Kiarabu zenyewe ndo zimekwenda katika kombe la dunia. Tumekuwa tukizoea Cameroon tukiwaona hapo. Sasa tuwapocheza na Libya. Pengine Libya alikuwa akikutana na Misri katika mechi zao za kule, labda akakutana na Tunisia, Morocco ambao ndio wamefuzu katika mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo Libya ataleta ushindani kubwa sana katika mashindano haya kombe la Challenge. Lakini kubwa ndo kama hivyo, Kilimanjaro Stars ikiwa pia na kocha aliyekuja juzi tu hapa. Watu hawamjui Amini Nje, lakini wanataka kuona kitu ambacho wataweza kufanya katika challenge.
Hot.
Sasa Watanzania watakuwa wakisubiri pengine kati ya Mwalimu Ninje pamoja na Salum Mayanga kama watakutanishwa wakafanya kazi kwa pamoja.
Sasa
Kwa hiyo mtihani mkubwa wa Ninje anafika mbali katika mashindano haya ya Challenge na pengine kurudi na kombe ili kuunganisha.
Okay.
Unajua hata mwalimu Salum Mayanga hakupoteza mechi katika mashindano, alipoteza mechi moja katika mashindano ya kombe la COSAFA. Kwa hiyo pia ni kocha mzuri sana katika mechi kama 15 akiwa amepoteza mechi moja. Kwa hiyo tunataka tumwangalie kocha wa hivi sasa Amini Nje anakuja na kitu gani?
Atafanya nini? Okay.
Afu baada hapo wakiishi pamoja pengine ikapatikana Stars ambayo itakuwa nzuri kwa ajili ya mechi za kufuzu AFCON 2019 ambapo kuna mechi na Benin mwezi wa 3 mwakani.
Okay. Na kwa mfano kama na michezo tukijaribu kuangalia hata hii draw ambayo ya kombe la dunia najua imemalizika muda mchache uliopita. Draw ya kombe la dunia itatufundisha jambo gani sisi kama nchi baada ya kutoka Urusi?
Muda mchache uliopita.
Unajua itatokea lingine. Kuna cha kujaribu kuangalia na kujiweka sawa hiyo miaka mingine kutoka 2018 miaka mingine minne ijayo.
Wajua Tanzania wenyewe shirikisho wamesema kwamba wanataka mpaka kombe la dunia la mwaka 2026 Tanzania iende kule. Na timu itakwenda vipi? Ni kuandaa zile programu za muda mrefu. Kwa mfano sasa hivi kwa 2026 ni miaka 10 takriban. Kama kweli tuna dhamira hiyo, tuna uwezo wa kufika. Wewe ukiangalia tu taifa kama taifa dogo tu la Angola lilicheza kombe la dunia mwaka 2006 nchini Ujerumani. Angola walianzia wapi? Waliwekeza katika vijana, wakajisahau, sasa hivi wanatafuta kwenda zile finali tena. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wamepotea.
Bwana.
Lakini pia mataifa makubwa tu ambayo yameendelea kisoka, Ujerumani wenyewe waliwekeza kizazi tangu 2006 walipokosa kombe kule nchini, walipokuwa wenyeji wakakosa kombe, waliwekeza wakaja kuwa mabingwa 2014.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania cha kujifunza, tusiharakie.
Sawa sawa.
Kila siku tunasema kwamba tutakwenda kombe la dunia 2008 tumeshindwa kwenda.
Sawa.
Tunapiga hesabu pia kwenda Qatar 2022. Kwa ni vitu ambavyo vya uongo ni ndoto.
Sawa. Haya bwana. Tuanze na taarifa yako hiyo ya Simba basi.
Klabu ya Simba imesema mkutano wake wa aliyeshinda tenda ya zabuni katika uwekezaji wa klabu hiyo utafanyika Jumapili ya Desemba 3 mwaka huu kama ulivyotangazwa hapo awali katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, huku mgeni rasmi waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Huyu hapa Sport Lady Fatma Rashidi anakuja na taarifa hiyo.
Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Simba Haji Manara Mabadiliko hilo ambalo ni kubwa na la kimuundo la klabu linalenga kubadilisha klabu na kuwa katika muundo wa hisa ambao utaiwezesha klabu kuwa na rasilimali kubwa na uwekezaji, lengo likiwa sio kushindana kwenye ligi kuu pekee bali kupiga ya Afrika ikiwa ni pamoja na kuwekeza kwenye miundombinu mbalimbali ya klabu hiyo.
Katika siku mbili hizi tulipokea taarifa kutoka TFF ambayo ikizungumzia masuala ya kanuni zilizotolewa na Wizara ya Michezo. Klabu ya Simba kupitia kwa kaimu rais wake Bwana Salim Abdalla ilikwenda kufanya mazungumzo na wizara, na kwa sasa matarajio yetu ni kuona kwanza waziri ameturuhusu kuendelea na mkutano pale, lakini pia tunatarajia vile vile mazungumzo yataendelea katika kuziboresha hizo kanuni ili sote kwa pamoja, kwa maana ya wizara, Simba Sports Club na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo wizara imeubariki na tumemwalika waziri awe mgeni rasmi. Bila shaka kama akiwepo Dar es Salaam atahudhuria, na viongozi mbalimbali wa kiserikali, wa klabu zinazoshiriki ligi, TFF, bodi ya ligi na wadau wengine wakiwemo wadhamini.
Kwingineko, mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars Aishi kwamba kutokuwajua vizuri wapinzani wao timu ya taifa ya Libya hakutakuwa chanzo cha kutokufanya vizuri katika mchezo wa awali wa michuano ya CECAFA Challenge nchini Kenya Jumapili hapa. Huyu hapa tena Spotted Fatma Rashid hayo taarifa kiundani zaidi.
Aishi Manula amesema mara nyingi kocha hutoa mbinu kwa wachezaji wake kutokana na kuijua japo sio kwa undani timu wanayokutana nayo. Hivyo naamini kocha wao anaifahamu Libya na mbinu wanazofundisha saidia kuweza kupambana nao ili kuibuka na ushindi katika mchezo huo na inayofuata.
Nadhani kwa vile ambavyo mwalimu ametufundisha na mbinu ambazo ametupa kuelekea mchezo wetu wa kwanza, nadhani zitafanikiwa kwa sababu nadhani yeye ameweza kuifuatilia undani na kujua kwamba Libya kulingana na mbinu ambazo ametupatia ili tuweze kushinda mchezo huo. Ni matumaini yetu tutafanya vizuri na kile ambacho mwalimu ametufundisha na kutuelekeza, tuna imani itaenda kutusaidia kutoa ubingwa inshallah.
Kikosi cha Kilimanjaro Stars kiliondoka hapo jana na kimeshawasili jijini Nairobi nchini Kenya, na leo kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Libya utakaopigwa siku ya Jumapili nchini humo.
Mtazamaji, tuelekee katika habari za kimataifa ambapo kocha wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola amesema kwamba ametakiwa kuelezea kuhusu mjadala wake na Nathan Redmond wa Southampton mara baada ya kumalizika mechi ya ambapo mara ya kumalizika mechi, taarifa ya chama cha soka nchini Uingereza FA ikisema hivyo. Guardiola uwanjani mara baada ya ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Southampton Jumatano na kuanza kuzungumza na winga huyo wa klabu hiyo ya Watakatifu.
Nadhani taarifa zako ndo zimeisha kuhusiana na Guardiola.
Sasa
Sijui kwa nini mwandamo, kwa sababu Guardiola ameshatoa statement, Redmond ameshatoa statement kwamba walikuwa na mazungumzo tu ya kawaida.
ya kawaida
FA tena anataka maelezo.
watu wanaona kama vile Guardiola alikwenda pale kama vile kumtukana, si kufanya nini, kitu ambacho yaani kama vile alikuwa na shout, unaona?
Hata okay.
Lakini hata video ukiangalia zinaonekana kama vile anamwambia jambo la hera, ndio, lakini wenyewe
Kimsingi alikuwa anamwambia hivi, kwa nini mnapaki basi wakati una uwezo wa kushambulia? Wewe ni mchezaji mkubwa sana, mlikuja hapa msimu uliopita mlitufunga na wewe ulitufunga, kwa nini unapaki basi?
yeah,
Sasa wamechukua
na haitakiwi.
ya.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ameongea Guardiola baadaye, amesema kwamba anajuta sana kwa nini alifanya kile kitendo.
Ya amezungumza leo. Kwa nini media zina nguvu sana. Kwa una neno lingine la kutuambia kuhusu Tatu Mzuka?
Ya Tatumzuka ni kwamba Tatumzuka Jumapili hapa kama kawaida. Jumapili watu itapofika pesa 3:30 usiku watu wanakuwa wanatangazwa kuwa mamilionea. Pengine ni wewe, cha kufanya tu wewe kuingia katika mtandao wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utalipia bili. Katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha baada hapo utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo unaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa Tatumzuka ni tu, tengeneza maisha yako ili kesho uweze kuitwa milionea. Basi Samson, nirejee tena kwako kabla mimi baadaye kurudi tena katika mjadala wa michezo.
Yeah, na kimsingi atakuwepo hapa Juma Idi akiwa Na kimsingi watakujuza katika mjadala wa michezo na burudani, watakujuza draw ya kombe la dunia ambayo imeshamalizika na tayari tumeshajua huku upande wa Afrika zile nchi tano ambazo zitakuwa tunawakilisha Afrika sasa, ikiwemo Morocco, ikiwemo Nigeria, ikiwemo Misri, timu kutoka Afrika hizi tutajua ziko katika makundi gani ya kifo ama la, na kama haziko katika makundi ya kifo basi tutakuwa kuna nafasi nzuri ya kuendelea kushangweka, maana itabidi tuanze kuchekelea tena wenzetu wanafanya nini. Baada ya hapo tutajua na sisi Tanzania tujipange vipi. Sasa kuna zile taarifa mbili za fasta fasta ambazo ni lazima nikujuze hapa, na kimsingi taarifa hii hapa ya muhimu kabisa, naona maandishi ni kwamba huyu ni mgonjwa wa kwanza Tanzania kupandikizwa figo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya zoezi hilo kukamilika. Kwa hii hapa inafafanuliwa juu ya mgonjwa huo, ukiwa ni mafanikio makubwa kabisa katika sekta ya afya hapa nchini.
Priska Mwingila ndiye Mtanzania wa kwanza kupandikiziwa figo nchini. Operesheni yake imegharimu shilingi milioni 21. Hii ni teknolojia mpya. Hapo zamani operesheni kama hii ilifanyika nchini India na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 80. Wengi wa wagonjwa wa figo hawakuweza kumudu gharama hizo na wengi kupoteza maisha, lakini hili ni tumaini jipya. Priska Mwingila amepewa figo na kaka yake Bartolomeo Mwingila na sasa wanarudi nyumbani kwa matumaini na kushukuru Mungu kwa hatua hii mpya ya upatikanaji wa tiba kwa magonjwa yaliyokuwa yakitibiwa nje ya nchi.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya uhai aliyonijalia mpaka siku ya leo nikiwa hapa mbele yenu nimesimama. Nilikuwa nikisumbuliwa na shida ya figo kwa muda takribani kama mwaka mmoja uliopita. Nilikuwa nikiendelea na kufanya dialysis, lakini namshukuru Mungu leo hii nimefanikiwa kupandikizwa figo katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili, na niko kama mnavyoniona ni mzima kabisa, naweza kuendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Mimi tangu nitoe figo hamna kilichobadilika zaidi tu ya kuzingatia nilivyoambiwa na daktari.
Daktari bingwa wa magonjwa ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Jacqueline Shaw anasema licha ya kufanikisha operesheni hii, lakini bado Priska atatumia dawa kwa muda wote ili kuwa imara zaidi, na wanalenga kuwafanyia wagonjwa wengine huduma hii hapa nchini.
Masharti ambayo mgonjwa anatakiwa yafuate ni kwamba kule nyumbani anakwenda kwenye mazingira ya kawaida kabisa, mshauri azingatie usafi, aweze kutumia dawa zake kama alivyoshauriwa na daktari. Dawa zake ni za maisha, kwa hiyo atakula vyakula alivyoshauriwa, atakula vinywaji alivyoshauriwa,